Muda mwingine sasa, ukishakuwa umefanikiwa kuwakamata kama hivyo, kinachotokea ni kwamba unavyowin mpira usianze kuwapa nafasi ya kuanza kujistructure na kuwafanya warudi kwenye umbo lao la kiulinzi au Azam FC. Unatakiwa uwashambulie immediately. Unavyoshambulia immediately, maana yake unakubali wewe usimiliki sana mpira kwa wakati huo ili uweze kutengeneza shambulizi la hatari. Na ukiniuliza mimi, kati ya Azam FC na Yanga timu gani ambayo ilikuwa karibu zaidi kupata bao, nitakwambia ni Yanga, kwa sababu of course kwenye transition kuna muda ilitokea Allan Okello alipiga mpira kwa Maxi Mpia Nzengeli, mwamuzi akaamuru kwamba ile ni namaanisha line 1 akasema ile ni offside, lakini ukija kureview baadaye utagundua haikuwa offside, na kama ingekuwa mpira yani mpira umeachwa uendelee pale kwenye open play, Yanga walikuwa wanaenda kupata bao kirahisi kabisa. Kwa hiyo kwa upande wangu nafikiri amefanikiwa, lakini kwa Florent Ibenge the same, alikuwa anazuia kwa jumla wa mstari wa wachezaji watano, kwa sababu anaijua Yanga ni timu ambayo iko very direct, kwamba ukiacha nafasi ya kushambulia na ukiwaachia space watakuadhibu.